Kesho tarehe 12 ya mwezi wa 11, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli atazindua kitabu cha maisha binafsi ya Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Hiki ni kitabu ambacho kimesheheni historia ya tangu kuzaliwa, safari yake ya elimu, safari yake ya kisiasa na kiuongozi alipokuwa kiongozi mkuu wa nchi katika awamu ya tatu. Ni kitabu ambacho kinaeleza masuala mbalimbali ambayo ameyafanya, mchango wake mkubwa kwa taifa. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona umuhimu mkubwa wa tukio hili kwa rais mstaafu kuandika maisha yake kwenye kitabu, mahali ambapo Watanzania watachota ujuzi, watachota uelewa juu ya masuala mbalimbali yaliyotokea katika kipindi chake cha uongozi cha miaka 10, lakini pia kupata uzoefu wa namna viongozi hao wakubwa katika nchi yetu walivyotoa mchango katika ujenzi wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Magufuli ameona ni tukio muhimu, na hivyo yeye pamoja na marais wengine wastaafu, atakuwepo pia rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, atakuwepo rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Watakuwa pamoja katika tukio hili kubwa la uzinduzi wa hiki kitabu. Lakini pamoja na kuzindua hiki kitabu, pia kutoa wito kwa Watanzania kukinunua. Pamoja na hayo yote, pia tukio hili ambalo litafanyika kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, litarushwa moja kwa moja na vyombo vya habari vya redio, televisheni na mitandao, na lengo ni kwamba Watanzania wote ujumbe uwafikie. Kwa hivyo tukio litaanza kuanzia saa 3 za asubuhi na linatarajiwa kwenda mpaka mchana. Mheshimiwa Rais amehakikisha tukio hili linaandaliwa vizuri, linaandaliwa kwa hadhi inayotakiwa na viongozi wote watakaoshiriki wakiwemo mabalozi, mawaziri, wageni kutoka mashirika mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, viongozi wa taasisi mbalimbali za hapa nchini kwetu Tanzania, wote watakuwepo kuhakikisha tukio hili wanalipa thamani na uzito unaotakikana. Kwa hivyo Watanzania wao watapata fursa ya kulifuatilia kupitia vyombo vya habari, na baada ya hapo watapata fursa ya kununua nakala ya hiki kitabu cha maisha binafsi ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa ili waweze kuona yaliyomo humo ndani na kujifunza kwa undani zaidi.